Wadada, mimi nimesema wadada kwa maana hata kama una miaka 50, miaka mingapi, wewe unahitaji mke, mume, nyosha mkono juu. Wadada, hata kama huna maono ya kuolewa sasa hivi, wewe nyosha. Mimi nimesema usiolewa. Wengine wameolewa. Haya kaeni. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Maandiko yanaposema si vema mtu awe peke yake, ina maana kwamba Mungu katika mpango wake alipotuumba ametuumbia wawili wawili. Kwa hiyo hata unapoona unachelewa, wewe muulize Mungu, mbona ulisema si vema? Nifanyeje Mungu? Mungu atusaidie. Mwanzo 2:18. Sasa hebu tuangalie kinachosababisha baadhi ya ndoa ziwe na migogoro. Leo mtadili na migogoro, hata kuvunjika. Hata kuvunjika. Wanandoa kuacha kupuuzia mambo ya Mungu. Yaani leo hapa kwa mfano hapa Peter na Consolata mlikuwa wazuri sana kanisani, mlikuwa mnahudhuria vipindi, mlikuwa mnaomba, mnasoma neno la Mungu. Mnapooana watu hawataki tena mambo ya kiroho. Na hasa nizungumze, jaribu limepo kwa kina mama. Wakishashika ujauzito, akipata mtoto, upendo wote unahamia kwa watoto. Na huyu binti alikuwa na mrembo, anajipenda vizuri, akishazaa tu anaanza kuchakaa. Si unamwona huyu mwanamke miaka yote anaonekana kama binti, lakini miaka karibu imebakia michache tu kufikisha 50, sijui miwili, lakini anaonekana kama binti wa miaka 20 na kitu. Na mimi nilishawaambia. Mimi natolea mfano mwenyewe. Lazima jamani, nataka niwaambie akina mama mlioko hapa, msijichakaze chakaze. Watu wanakuwa kama mama mikubwa anatembea. Zamani ulikuwa unatembea kwa maringo. Sasa unachojichakaza ni nini? Jamani, tumeumbiwa maumbile mazuri. Akina mama mmependelewa na Mungu, acheni kujichakaza chakaza. Unasikia? Huyo amekupenda kwa sababu amekuona hivyo ulivyo. Ukizaa watoto uwe vile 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 vile, upendo ule ule. Kwanza watoto hata mkizaa ni wageni hao huwa wanaondokaga. Sisi sasa hivi hapa watoto wako huko vyuoni watajitegemea, tunabaki wawili tu. Sasa kwa nini nasema hivi? Unapoacha kuwa na Mungu hata kimwili pia unachakaa. Kwa nini nasema hivi? Kwamba unapoacha jitihada kwenye mambo ya Mungu, hata mwilini unachakaa. Nirudie tena. Wanandoa kuacha kusoma neno la Mungu. Unaona, jambo la kwanza, wanandoa hawasomaji Biblia, hasa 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 kina mama. Nitakuja kwenu kina baba. Someni Biblia. Tuwe na muda kusoma Biblia pamoja, tuanzishe ibada pale nyumbani. Ili ufanikiwe ni lazima uwe msomaji wa Biblia. Yoshua aliambiwa kwamba ili afanikiwe katika maisha yake, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, ndipo atakapofanikiwa. Jambo la kwanza aliambiwa, bali atafakari maneno yake usiku na mchana. Ina maana lazima mtafakari neno la Mungu. Na jambo la pili, kutenda, yaani kuyafanya yote yaliyoandikwa humo, na ndipo atakapofanikiwa sana na kustawi sana. Unaona, Yoshua ukisoma sura ile ya kwanza utaona hapa haya maandiko yote. Uzoefu unaonyesha kwamba una uzoefu sasa, huu ni uzoefu wangu. Unaonyesha wapendwa wakioana wanaona wamefika paradiso. Ndio maana ndio wakati wa kupochoa mapochopocho. Mnapoona wapendwa wengi wanaonaga wamefika paradiso, mmeanza vita. Shetani hapendi kuona mahusiano. Sasa wapendwa wengi wameharibu ndoa kwa sababu wameona wamefika paradiso, hivyo hawasomi neno la Mungu, Walikuwa wanahudhuria ibada, wanapunguza. Waibrania 10:24 hadi 25 inaondoka. Akina mama wengi, akina baba wengi walikuwa wanahudhuria ibada, walikuwa wanatembea pamoja, hawatembei pamoja. Hebu wewe kama ni mwanandoa umekuja hapa leo, umetembea, umetoka na mke wako, labda uwe na sababu maalum. Lakini mimi huwa nakuaga na sababu maalum nisipotembea na mke wangu. Najua wengine wako mbali, hiyo inajulikana, lakini nazungumza ulioko hapa. Je, unamuhimiza mwenzako kwenye mambo ya ibada? Peter anasema hivi, huu ni mwanzo. Mkitaka mharibu nyumba yenu, muache neno la Mungu lishika, muache kuhudhuria ibada. Nimeona watu wengi, vijana wengi waliokuwa wazuri, CS hawahudhurii, WWK hawahudhurii, walikuwa wazuri. Kwa hiyo migogoro inaanza kwenye ndoa, kwa sababu kwenye vikundi hivi CS na WWK ndiko tunakopona. Tunapohudhuria ibada ndipo tunakopona. Jambo lingine, walikuwa wanatoa mafungu ya 10 na sadaka mbalimbali, wanapunguza, wanaacha. Matokeo yake ni laana katika nyumba. Sikilizeni, mkitaka mlete laana kwenye nyumba yenu, msitoe sadaka. Nimeona watu wengi walikuwa watoaji wazuri, baba alikuwa mtoaji mzuri, matokeo yake mama ameingia kama mama ndio mchoyo. We, sitegemee Consolata kwamba una tabia. Uchoyo unaleta laana. Nazungumza wazi kabisa. Uchoyo unaleta nini jamani? Laana. Hapa nizungumze vizuri. Mimi nisingefika kwenye huduma hii, huyu mwanamke anatoa mpaka ananizidi mimi zaidi. Na ndio nilichomwomba Mungu. Kutoa kunaleta baraka. Wababa mnanisikia? Yaani nyinyi ndio source au chanzo cha baraka ya nyumba. Mama akiwa mchoyo ameleta laana. Mnanielewa? Mbona leo hapo mmenyamaza kimya? Inaingia hii. Uchoyo unaleta laana. Jamani, ndio nilivyopewa. Ukitaka ubarikiwe, mbarikiwe nyumba yenu, toeni. Muwe waaminifu mafungu ya 10. Fanyeni kazi na mchungaji, kweni karibu na mchungaji, mtabarikiwa na kuinuliwa. Watu waliojitenga na watumishi wa Mungu wamesababisha kufarakana. Sasa jaribu linatokeaje? Baba akiwa mtoaji, mama kama ni mkono wa birika ni shida. Sasa wengi wamedumaza nyumba zao, lakini ukiangalia chanzo cha baraka mahali popote ni mwanamke. Mwanamke akiwa mzuri katika maisha ya ndoa, hiyo nyumba inastawi. Sijui kwa nini nakuja. Mwanamke ndio kila kitu. Jamani, mnanielewa? Akina mama mpo hapa? Kama unaona kuna mgogoro kwenye nyumba yako, jihoji. Akina mama, hebu nipungieni mkono. Wengine sio akina mama. Haya, wanawake, nipungieni mkono. Sikilizeni, hii na uzoefu katika kipindi hiki, nimeona nyumba nyingi zimeharibika, ni sosi, ni mama, kwa sababu mama ndio anakuwa muda mwingi wa kupokea wageni, mama ndio anashughulika na jamii, baba anakuwa anatafuta. Sasa ukishangaa mambo hayaendi pale nyumbani, shida ni huyu mama. Na mimi nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwenye kazi hii ya kupokea wageni wa kila namna, naomba Mungu nipe mwanamke mtoaji. Napoomba ombeni vizuri. Ukipata mchoyo utapata shida, kwa sababu kila kitu kinajifunza. Sasa kama ulikuwa mchoyo, unaweza kubadilika leo kupitia ujumbe huu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kweli watoaji wa mafungu ya 10 kama maandiko yanavyosema, nimeongea na nyinyi jana sana. Jambo lingine, walikuwa waombaji kabla ya kuoana, matokeo yake hawaombi tena, mikesha hakuna, ni kulala tu. Kwa nini msipigwe na mapepo? Sasa hivi tunashuhudia ndoa nyingi zina migogoro. Watu walikuwa wanaomba, walikuwa wanahudhuria ibada, walikuwa wanatoa, hawataki watu kuja kwenye mikesha, hawataki kuja kwenye biashara. Msiache kwenda kwenye mikesha, kwenye ibada za maombi, mkitaka kuwa salama. Sasa ili ndoa yako iwe salama, namalizia, fuata kanuni za Biblia. Kanuni nne tu ya muhimu. Wanandoa Maisha matakatifu, Walawi 11 mstari wa 44 hadi 45. Petro wa kwanza 1:15 hadi 16 na Zaburi 16 mstari wa 3. Walawi 11:44 45. Ili wanandoa muishi salama, yani ili ndoa iwe safi na salama, fuata kanuni hii. Jaribuni, jitahidini kuepuka dhambi. Sasa umo kwenye utakatifu imebeba mambo mengi, imebeba kuhudhuria ibada, imebeba kutoa mafungu ya kumi, imebeba vitu vyote vinavyotakiwa, vyote imebeba humo ndani. Hiyo ni package kubwa. Utakatifu unabeba mambo mengi, na ukisoma Zaburi 16 mstari wa 3 inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Sasa ili upendwe na Mungu, utakatifu, wakati mwingine yamkini hata kama ni baba, ukiwa na tabia ya kutoka nje kwa mke, unamchiti mke wako, matokeo yake unaleta laana. Na hili ni jaribu la kina baba. Jaribu la kina baba ni wanawake, maana wanazaliwa kila siku wazuri. Sikilizeni, hata kama umeoa au umeolewa, sikilizeni wanaume, wanawake watazaliwa wengi, hasa siku za mwisho. Isaya, kama sikosei, Isaya sura 4, kama sio Isaya au Yeremia sura 4, siku za mwisho Biblia inasema hivi, wanawake 7 watamshika mume mmoja, wakisema tutajilisha chakula chetu na kujivesha sisi wenyewe, tuite tu kwa jina lako. Wanawake 7, yaani idadi ya wanawake itakuwa nyingi kuliko wanaume. Sasa hivi hamuoni jamani, mabibi wanashika watoto wadogo wanaweka ndani, wanawanunulia magari, wanawajengea nyumba, wana kila kitu. Vijana hawafanyi kazi yoyote, wao wanalelewa na mabibi. Hamuoni? Wamekosa waume hao. Sikiliza, Konsolata, mshike huyu. Hii ni neema, inasema ni neema kumpata kijana anayemcha Mungu na anayesema nataka nikuoe madhabahuni, ni neema. Na nyinyi mlioshika wanaume mnacheza chezea, unapiga mchezo mchezo. Kuna wengine wanasemaga wa msalabani anikimbia huyu. Wewe, watu wamefunga ndoa madhabahuni hapa kwenye makanisa ya Kipentekoste, lakini wamechezea waume zao mpaka wamewakimbia, wanalia leo. Usifanye mchezo, huyo mume wako mshike kweli kweli. Yaani fanya jitihada zote unazoziweza kwa maombi, kumganda, kumpenda, kumjali katika maeneo yote, na ikiwezekana piga magoti, baba, baba, baba. Unajua kuna wanawake wengine, inasema hii jamani, inapewa tu kitu kutoka juu. Ni majeuri. Yaani wamejaa viburi na jeuri wanawake wengine. Kwa sababu eti mmeokoka wote basi hajali vyovyote, anaishi vyovyote. Acheni hiyo. Alafu nataka niwaambie, ukimsumbua huyo mwanaume, Mungu anamtoa anampeleka mbinguni afu akuone wewe utakachokifanya. Kulikuwa na dada mmoja alikuwa anamwambia hivi. Yule dada alikuwa ni engineer, alikuwa ni mshirika wangu hapa. Yule baba ni mfanyabiashara. Yule dada alikuwa anamtesa yule baba. Tesa kweli, tesa. Nikamwambia wewe, huyu mtu ataondoka huyu, utakuja kulia. Naambia usimtese namna hiyo mpaka baba anakimbia nyumba. Anaenda tu, anaenda Nairobi, anaenda Mozambiki, anafanya biashara, wakati mwingine hana kazi yote ya biashara, anazunguka anaenda huko. Sababu ya matatizo ya ndani. Akifika hapo anamfanyisha kazi. Jamani, hatukatae wanaume ni wetu tukafanya kazi, lakini sio umlazimishe mwanaume. Fua nepi, fua nguo, fua hiki, yani kazi zote. Kwa sababu yeye ameinuliwa tu. Yaani kwa sababu umeinuliwa mwanamke, basi unataka kumwendesha huyu mwanaume kama dekio. Nikamwambia dada, utakuja kujuta. Walikuwa na majumba mengi. Alafu nilichokuwa ninawaambia hivi. Unajua roho ya umaskini ni ajabu sana. Roho ya umaskini ni ajabu sana.
Siku moja nawakuta wanakula matembele, majani wameokota, nakuta anakatakata yule dada injinia yule, anakatakata nyanya. Nikamwambia, kwa nini unakatakata haya matembele? Mchungaji, tunabana matumizi, unajua tunajenga. Nikamwambia, we ndio ujitese kula namna hii, tunajenga, tuna nyumba hapa na nyumba Dar es Salaam, kwa hiyo inabidi ibane matumizi. Nikamwambia nyinyi mweke uwiano. Kuleni, kula ni karama ya Mungu. Nikamwambia hili ni hekalu la Mungu, lazima lilishwe vizuri. Biblia inasema malazi yawe safi. Si mmesoma Biblia jamani? Nikamwambia pamoja na malazi, lakini na chakula kiwe safi. Kwa nini ujitese? Tunabana matumizi. Nikamuuliza baba, kwani nakueleza? Mke wangu bwana wewe, uchumi. Nikamwambia mtajenga nyumba hizi mtaziacha, lazima mweke uwiano. Hatukatai kujenga na mipango, lakini wekeni uwiano. Baadaye yule baba akaanza kutoka nje kwenda nje, maisha yamekuwa ni magumu. Ghafla anaenda huko nje anakutana na wanawake. Sasa siku moja mimi amerudi hapa naonyeshwa. Nikamwambia wewe sema ukweli. Kwa mchungaji mimi sijafanya. Nikamwambia mimi ninaona. Nikamwambia tubu bwana. Nikamwambia jamani, sasa hapa mimi nimechoka. Nimechoka. Mambo ya dhambi dhambi hizi nimechoka. Nikasema sasa.